Sijui kama tumeelewana, tumekubaliana. Mnasema tumalize ukabila na wakabila wote wahame Kenya, na wale wote wenye chuki hawatapata chochote. Tuendelee ama tuendelee? I want to tell the so-called good for nothing opposition. Unajua tuko na upinzani Kenya sasa inaitwa good for nothing. The good for nothing opposition. We want to tell you, you have no track record. You have no plan for Kenya. You have no agenda. You have no vision. You have no program for any country. You have no plan. You have no vision. Mi nataka niwaulize, wale watu watashindana na sisi? Watashindana na sisi? Ati wanajiita alternative nothing. What is that? What are those people called? Wanajiita sijui the good for nothing opposition calling themselves alternative nothing. You will go nowhere when you have no plan. You will go nowhere when you have no agenda. The people of Kenya wako na akili, wanajua agenda inaelekea wapi. Wanataka barabara yao itengenezwe, wanataka maji wakunywe, wanataka hospitali yao iwe na madawa, wanataka watoto wao wasome, wanataka kilimo ituletee chakula ya kutosha tuondoe njaa, wanataka biashara hawa vijana wafanye kazi na waendeshe biashara yao. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? How can a planless opposition, how can characters opposition for nothing, good for nothing opposition, alternative nothing, how can they challenge the people of Kenya if they have no plan and they have no agenda? Na tutawaambia mpaka wasikie, kwa sababu we have no time to waste with people who have no agenda, who have no program. The people of Kenya are busy. We want to deal with our issues. We want to move the country to the next level, and we have no time for characters who have no plan for our nation. Ni kweli ama si kweli? Tuendelee ama tuendelee? Niko hapa na dada yetu Nyasuna Wanga, gavana wa jimbo la hapa Homa Bay. Wapi nduru ya Nyasuna jameni?
Yawa, jothurwa untie. To apenjou jo Oyombe, jo Kanyaluo, jo Karachuonyo. Kare un ok ngeru. Mane jatelo wacho mana ni rawo ka to ubiro mana kama. Kare fwaye uru badu e yamo jomorwako jatelo. Mheshimiwa Rais, hii senta hii naitwa Oyombe. Hapa Oyombe hawajawahi ona rais ya Kenya na macho yao. Ama mumeona akifika hapo Oyombe? Kwa hivyo leo ni siku ya kihistoria ambayo rais wetu wa Jamhuri ya Kenya ametutembelea mpaka ndani ya kijiji, mlango kwa mlango, kila mahali. Jothurwa, jothurwa, kweura kwea kae. Hello, hello. Fwaura fwa badu kende yamo kawantie, kawantie. Mheshimiwa Rais, hii barabara ya Karaboka Diedo ilianzika 2021. Ilianzika 2021. Haya, mnyamaze tu kidogo hapo. Sawa sawa, asante sana. Haya. Ilianzika 2021 mpaka wa sasa haijakamilika. Lakini wewe vile umeingia, tumeona lami imewekwa kilomita 7, na sasa hii yenye umebaki umesema iishe by December, ikuwe imeisha na watu wanatembea kwa lami mpaka huko mwisho. Your Excellency, we are very grateful people. Hii barabara ingine ya Kadel Kanyadhiang Vile ulianzisha, waliamua hawakuweka pesa hapo ndani. Lakini vile umekuja, contractor amebadilishwa, ameenda pale, anaendelea na kazi, na sasa tunataka Davis amfinye kidogo aendelee na yeye pia amalize. Your Excellency, hapa Karachuonyo, pale Kendu Bay, umejenga soko kubwa sana ya kisasa kwa wamama wetu wa pale wafanye biashara. Jana tena umekubali kufanya soko ingine hapa Karachuonyo. Pale chini Pala Market huko ndani ya Karachuonyo, Mheshimiwa Rais atajenga soko pale. Your Excellency, kwa hii mambo yote jothurwa, jatelo osetimonwa maber koso ok maber? Tulikaa hapa kuanzia the time of our independence. We were waiting for a president to come and visit us. Mwaka hii ambayo ilipita tulikuwa ndani ya handshake. Koso? Un jo Karachuonyo nuneno Uhuru kobiro limou ka e handshake. Nobiro limou. Nonyono ka. Nonenou. Nomiyou gimoro. Wewe rais wetu umefanya kazi miaka 3.5. Hii ya leo ni kuja kwako Homa Bay ya mara 15 ndani ya miaka 3.5. Jothurwa, ng'ama otimoni maber machalo kaka president otimonwa maber ni, ununyise nang'o? Uwachone nang'o? Uwachone nang'o? Uwacho nang'o? To an be anyawo ng'aya, nyako ma network ne ni malo, nyako mosenyono gi jo Homa Bay ka, nyako moseting'o gik moko malo. Kachwado wuo Odiso tugo nang'o? Odiso! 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 Asante sana Your Excellency kwa kututembelea. Wale watu waongo, wale watu wa chuki, wale watu wa ukabila, wale ambao walisema wamewekea baba mitego, wale ambao wamesema sisi si shareholders, wale ambao chuki yao ni kwamba wewe umetembelea Nyanza na umeendeleta maendeleo Nyanza, wale hatuna sana hao. Na saa hii wewe umefungua mlango, wakirusha tunarusha, wakirusha, wakisema na kama mbaya na kama noma. Asante sana Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki.
Niko na ndugu yangu Mheshimiwa John Mbadi, waziri wetu wa mambo ya pesa.
Karachuonyo! Jothurwa, jo Karachuonyo, President ni oherowa koso ok oherowa? Awachonu pile ni nyaka uyier jomumako go osiep. Ka osiep otami gi ng'ato, kata dobed nyako ma jaber, ni ikwaye kawuono, otamore. Ikwaye kiny, otamore. Ikwaye orucha, otamore. Higa manyien, otamore. Ka higa luoro, many mari kata orach, iluoke, iwire mo, ikete sabun, obed maber, chuo moko gombe. Emomiyo awacho kachung' ka katieko nikech sa ng'eny. Kane watemo joka 1963, otamore. Watemo gi 1992, otamore. Raila otemo gi 2002, otamore. Wachak watemo 2013, otamore. 2017, otamore. 2022, otamore. Iweyo koso ok we? Wamanyo osiep manyien koso ok wamany? Koro matieko maweugo, uwinjo kaka watiyo nikech wan ga big agenda. To gi kaka uneno kaka sirikal mamalo gi sirikal me county oriwore tiyo tich adi. Onge tiende chako chapo Homa Bay kendo. Wamiuru Gladys Wanga Halo? Awacho koso ok awacho? Asante sana Your Excellency, umekaribishwa tena Homa Bay na tena tena.
Ati mumesema huyu Gladys Wanga. Uwacho nango. Uwacho nango. Gladys Wanga uwacho nango. Haya, niko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa James Opiyo Wandayi.
Mang'eny abiro ka ni kendo abiro duogo kaendi kod mheshimiwa mamaru to Gladys Wanga. Nyasaye mad med gwedhou. Erokamano ahinya. Thank you very much.
Haya, niko na ndugu yangu Ochilo Ayacko, gavana wetu wa hapa Migori.
Jokarachuonyo untie? Jokarachuonyo umor? An mana gi wach achiel. Adwa nyisou ni president ni en nyakwar Kuku Sina Kuru Kuku Lubanga madog nam. Un bende u Jokarachuonyo, un bende unyikwang'a Sina Kuru Kuku Lubanga madog nam. President jadalawa kose ok en jadalawa? Wamor kode kose ok wamor kode? Umiyo jadalau two term kose ok umiye? Odiso umiyo two term kose ok umiye? Ero uru kamano, mad Nyasaye gwedhu.
Sasa wewe Kukuru Banga. Ndio. Sasa huyu mtu anasema ati mimi ni Ruto Wuod Odongo. Huyu wa mjamaa sijui amemaanisha nini. Hapa niko na ndugu yangu Bwana Junet Mohamed. Wapi nduru ya Junet Mohamed jameni, leader wetu wa minority kule bunge.
Karachuonyo oye! Karachuonyo oye! Tusalimiane kwa mkono, nione kwa mkono. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya. Rais, unajua hakuna rais amewahi fikiria kukuja pale kama hapa. Iko rais amefikiria? Mumeona Uhuru Kenyatta hapa? Muliona Kibaki hapa? Muliona Jomo Kenyatta hapa? Hapa rais ambaye amefika hapa ni Rais William, ni Rais William. Sasa Mheshimiwa Rais, hii barabara vile Gladys Wanga amesema ilianzishwa miaka ya 2021 wakati ambao Uhuru ndio alikuwa rais hapa Kenya. Barabara ikakwama, barabara ikashindikana. Wakati wewe umeingia ukakuwa rais ya Kenya, ndio ukaleta contractor ya maana na barabara inaendelea namna hii. Hii ni matunda ya serikali ya broad based ambaye rais anataka kuunganisha Wakenya wote ili wakuwe kwa serikali moja. Sisi kama watu wa ODM tutakaa ndani ya serikali ya bro. Wangapi wanasema tutakaa mpaka serikali ya broad based? Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, yule jamaa ambaye tulivuta kasi, yule jamaa ya Bitego, yule jamaa ambaye anaua wasichana, yule mwizi, yule anafunga suruali kwa kifua kwa sababu tumbo imefura. Si mnamjua? Si mnamjua yule anafunga suruali kwa kifua? Yule jamaa hawezi chaguliwa kama MCA, hawezi chaguliwa kama mbunge, hawezi chaguliwa kama seneta, hawezi chaguliwa kama gavana, hawezi chaguliwa kama woman rep. Hata akijaribu hiyo wa mama woman rep hawezi chaguliwa kwa sababu tuliimpeach yeye. Wale watu wamekuwa impeach, hawezi chaguliwa chochote. Anasumbua Wakenya kugawa mambo ya ukabila, mambo ya ubaguzi. Juzi aliongea huko Nairobi, nimesikia na masikio yangu Mheshimiwa Rais anapinga mambo ya reli kukuja Kisumu. Sijui kwa nini anapinga reli ya Kisumu. Huyo mtu hataki maendeleo ikuja upande ya Nyanza. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuleta mswada bunge next week. Mimi nataka yule mtu awache hata kukua party leader vile anasema kama DCP, kwa sababu mtu amekuwa impeached hawezi hata kuongoza chama yoyote hapa Kenya. Na wale wengine kama yule mtu yangu ya zamani ambaye anakunywa uji na mkate saa 10, si mnamjua? Yule mtu ya Yala River, si mnamjua? Huyo mtu ukimtembelea saa 10 jioni Anakupatia mkate na uji saa 10. Unaweza kunywa saa 10 mkate na uji? Hiyo tumbo uliona imetokea hiyo mkate na uji hiyo. Hawa watu na yule mwingine tulikuwa na yeye muda mrefu. Kwanza yule tulikuwa na yeye 2013 tukapoteza. 2017 tukapoteza. 2022 tukapoteza. Yule iko na nuksi. Mtu yeyote ataungana na huyu ataanguka, niko na hakika. Kwa sababu tumeangalia shida yetu inatoka wapi. Kumbe shida yetu tunatembea na watu ambaye wako na nuksi kama yule. Sasa mimi nataka kusema kwa kumaliza hivi. Mheshimiwa Rais, kuna magazeti hapa Kenya. Gazeti ya Standard, gazeti ya Daily People. Gazeti ya Standard ni ya mtu mmoja anaitwa Gideon Moi. Na People Daily mwenyewe ni Uhuru Kenyatta. Hawa gazeti wameamua kuharibu jina ya rais, wakijua ya kwamba hawataki maendeleo ifanyike hapa Kenya. Huwezi kutumia media yako kwa propaganda. Huwezi kutumia media yako kugawa Wakenya. Huwezi tumia media yako kuleta vurugu na fujo hapa Kenya. Kama hawatasimamisha hiyo propaganda na hiyo fujo, sisi kama bunge tutachukua hatua. Kama media council hawezi kuchukua hatua. Wangapi wanaunga mimi mkono nione hivi? Mambo ya media ndio iliharibu Rwanda, watu wakauana. Mambo ya media ndio iliharibu Somalia, watu wakakufa. Mambo ya media ndio imeharibu nchi zote zimeanguka. Mimi natoa ilani nikiwa hapa Karachuonyo. Kama hiyo tabia ya Standard ya kuharibu jina ya rais na jina ya Wakenya bila ushahidi, bila kuleta ushahidi yoyote, wakiendelea naye, tutahakikisha ya kwamba tutafunga hiyo kitu. Asanteni sana.
Niko na Kaluma, mbunge wetu wa Homa Bay Town. Wapi nduru ya Kaluma jamani?
Karachuonyo ohoe! Jo ODM oye! Wanyiso Ker Ruto nang'o? Ng'ama geronwa stima en ng'a? Ng'ama losonwa ndara en ng'a? Ng'ama geronwa airport en ng'a? Ng'ama losonwa meli en ng'a? Jodalawa. Eh? Media iko wapi? Yeah, so adwa wacho kama. Then nitaongea kwa Kiswahili kidogo. Nitie seche ma watugo gi seche ma wan serious. Nyocha wan piny kaka oganda Luo joma nobagi maonge gima biro e piny gi donge? Omiyo wang'ado gi duol achiel ni wadhi go ombulu waduto ne President Ruto. Ere jomoyie omiya badgi malo? Ero uru kamano. An mano watimo nikech e lwang'ni moheri ema pi ang'o? Wuoyi ni kunene. Jok makono chung' kode ka nyalo nyale. To bende wawacho ni Gavana Wanga bende osiep Ruto to kendo tiyonwa matek. Ere joma wacho ni Gavana Wanga be waduoko? Tapenju penjo mogik. Donge wuoyi ni emokawo wuodwa iluongo ni Ray Omolo moketo PS mar Internal Security. Uyie ni Dr. Omolo chak oti kendo. Mondo Dr. Omolo chak oti, Ruto nyaka wami term adi? So I want to say this now. President Ruto, hapa sio mahali pa kutafuta kura kwako. Kama watu wa Nyanza, kama watu wa Homa Bay, tumeamua kwa kauli moja kwamba tutapatia Rais Ruto nafasi ya kuwa kiongozi wetu mpaka 2032. Wenye wakubali waonyeshe kwa mkono. Na ya mwisho, Rais, hapa Homa Bay pekee, hapa Homa Bay pekee ndio wale watu wanafikiri wanaweza pingana na rais hawawezi kanyaga. Koso useneno joka? Ere jomoyie ni ker wachungo duto te? E koro dhiuru adhiya uchak kawo ombulu motegno. Nyasaye ogwedhu.
Kutoka seneta wa hapa Migori, mpigeni makofi. Niko na Mark Nyamita ambaye ni mbunge wetu wa Uriri. Niko na seneta wetu wa Nairobi anaitwa Jalango. Wapi nduru ya Jalango? Niko na Ochieng, mbunge wetu wa Ugenya, mpigeni makofi.
Alafu niko na PS wangu wa mambo ya interior, Mheshimiwa Raymond Omolo.
Joyombe untie, Karachuonyo untie, Karachuonyo umor. Mheshimiwa Rais, hawa ni watu wako, ni watu wa hapa nyumbani Karachuonyo, wako na furaha sana, wamekukaribisha tena na tena kwa mambo ya maendeleo, na wameamua watakupatia nafasi ya pili mwaka ujao 2027.
Mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha. Mjue ninawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Nyasaye okwedhu. Mungu awabariki jameni. I love you, the great people of Karachuonyo. Thank you very much. God bless.